Kubwa na bora linatakiwa kuandaliwa na kupangiliwa mpangilio wake kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tunazungumza hivi tukiwa na nguvu kubwa kwa sababu tunao wadhamini wa kutosha wa kutupa nguvu Young Africans Sports Club kulifanya tamasha la wiki ya wananchi mwaka huu kuwa tamasha bora na la kihistoria. Tiketi zinaendelea kununuliwa na zinakwenda vizuri kweli kweli. Naamini siku ya leo tiketi za VIPB zitakuwa zinamalizika. Wanangu wa mzunguko, kutoka jana mpaka leo naona kasi imeongezeka kweli kweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama Young Africans kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Huu ni wajibu wetu. Hakuna mshabiki wa timu nyingine atawajibika na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa isipokuwa sisi wanayanga wenyewe. Huu ni wajibu wetu 100%. Kila mwanayanga unatakiwa umwambie jirani yako heshima ya full stadium siku ya Ijumaa ni heshima yetu wanayanga wote. Ukiona mpaka sasa hivi Jumatatu bado haujakata tiketi ya kuja Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, basi amini wewe ni katika watu ambao wanaikosea sana klabu yako ya Young Africans Sports Club. Tunatakiwa tuweke jitihada kubwa kwa kuhamasishana mmoja baada ya mwingine, tumalize tiketi hizi mapema, twende kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, twende tukasherehekee tamasha letu, tamasha kubwa na la kihistoria. Yako mambo mengi yameandaliwa pale. Siku ya jana tumeshamtangaza msanii Zuchu kwamba ndiyo msanii ambaye atakuwa ndio main kwenye performance, lakini tuna orodha ndefu ya wasanii wengi kwelikweli ambao wataperform siku hii. Kuanzia siku ya leo kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya Young Africans tutaanza kuwatangaza wasanii hao ambao tumeshakubaliana nao kwa ajili ya kuja kuperform. Lakini yako matukio ambayo tumeyaongeza kwenye tamasha la mwaka huu ambayo ndiyo mara ya kwanza yatakuwa yanafanyia kwenye matamasha. Sisi wenyewe tuna shauku kubwa ya kuona jinsi gani matukio haya yatakwenda kuwasisimua watu watakaofika Benjamin Mkapa. Matukio haya kwa mara ya kwanza tuna imani kubwa yataweka alama ya ukubwa na ubora wa tamasha la wiki ya wananchi. Wenzetu wa Bandari kutoka Kenya ambao tutacheza nao mchezo, nitakuja kuwatangazia lini watakuja kuingia hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo. Lakini upande wa kikosi chetu mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuonyesha uhitaji wa huu mchezo wenyewe, yani kuonyesha wachezaji kuhitaji ili tamasha. Mchezaji wetu Celestine Ecua ameomba kuondoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Chad baada ya juzi kucheza na kuwashona Ghana. Ameomba kuondoka awahi kuja kujoin kwenye kambi yetu afanye maandalizi ya mwisho mwisho ili awepo Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Yote jitihada anafanya mchezaji kwa ajili ya kuja kutupa raha sisi. Hata kuingia pale Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa ana mauchovu uchovu hivi. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa klabu Young Africans, Ijumaa ni siku yetu. Wachezaji wako tayari, technical bench iko tayari, viongozi wako tayari, na sisi tuonyeshe utayari wetu kwa kumaliza tiketi mapema, tuje tuenjoy kwenye siku yetu pale Ijumaa. Alafu baada ya hapo sasa tarehe 13 ambayo ni Jumamosi, patakuwa pana after party. Na hii nimesema Jumamosi, maana yake Ijumaa ile itakapoisha ndio usiku wake tunamkia Jumamosi. Kwa tutakuwa pia na usiku wa kufurahi na kumaliza sherehe zetu za wiki ya wananchi tukiwa kwenye vibe la kutosha. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans, ratiba hii ambayo nimeisema ambayo inaanza siku ya kesho, tushiriki kwa 100%, tujitokeze kwenye haya matukio, tuchangie damu, tukapande miti, Tukafanya usafi, lakini wa kipekee pia tushiriki kwenye tukio la dua na kuiombea klabu yetu. Baada ya haya machache ambayo nimeyazungumza, ninao pia washirika wetu ambao